Kwa mara ya kwanza Israel imeshuhudia shambulio kubwa sana kuwahi kutokea kwenye miaka 75 yote ya uwepo wake. Hamas imeivamia Israel kupitia ardhini kwa kuharibu mpaka wa Israel, angani kwa kutumia paragliders na majini kwa kutumia boti. Sasa kitu kinachotofautisha hili shambulio na mengine yote ambayo yamewahi kutokea ni namna hili shambulio lilivyopangwa. Limepangwa kwa ushirikiano mkubwa sana, yani ushirikiano wa hali ya juu sana, bila ujasusi wa Israel kujua kitu. Hii inaonekana kama intelijensia ya Israel imefeli, lakini sio tu intelijensia ya Israel ndio imeonekana imefeli, lakini pia hata mfumo maarufu sana wa ulinzi wa anga wa Israel Iron Dome na wenyewe ni kama umefeli kufanya kazi yake kwa mara ya kwanza. Sasa sababu kwa nini mfumo wa Iron Dome umefeli kufanya kazi yake kwenye haya mashambulizi ndio tunakwenda kuiongelea kwenye hii video ya Maxtech leo. Kikosi maalum cha Hamas kilichofanya haya mashambulizi ni kikosi kinaitwa Al-Qassam Brigade. Na hichi bana, mbali na kufanya mashambulizi ya ardhini, kilifyatua maroketi mengi sana kuelekea Israel. Na aina ya roketi wanazotumia zinaitwa Qassam. Hizi roketi bana zinatumia mchanganyiko wa sukari na potassium nitrate kama mafuta yake ya rocket, na ni rahisi sana kutengeneza. Sasa mbele ya hizi rocket kuna aina ya vilipuzi vinaitwa TNT. Kuna aina mbalimbali za hizi rocket za Qassam na zinatofautiana kwa kulingana na range. Kwa mfano, Qassam 1 ina range ya kilomita 1, Qassam 2 ina range ya kilomita 12 na Qassam 3 ina range hadi ya kilomita 20. Unaweza ukasema hizi range ni ndogo sana, lakini ukiangalia umbali wa kutoka Gaza hadi kwenye miji ya Israel utaona hizi rocket zinaweza zikafika mbali sana. Wana aina nyingine ya rocket, kuna nyingine inaitwa Qassam M75. Hii ina range hadi ya kilomita 45. Hii inaweza ikafika mbali sana, na design yake imetokana na rocket nyingine ya Iran, hii inaitwa Fajr 5. Hamas pia wana rocket mpya nyingine ambayo ina range kubwa zaidi. Hii ni M302, na hii aina ya rocket bana inatengenezwa Syria na ina range hadi ya kilomita 75. Hii sasa inaweza hadi ikafika kwenye miji kama Tel Aviv. Okay, tumeshaona aina mbalimbali ya maroketi ambao Hamas wanatumia kushambulia Israel. Swali ni je, Israel wanatumia nini kuzuia mashambulizi ya maroketi ya Hamas? Kutana na Iron Dome. Huu bana ni mfumo wa ardhini wa ulinzi wa anga ambao Israel wamekuwa wakiutumia kujilinda na haya mashambulizi ya Hamas. Na huu mfumo bana umekuwa kama ni uti wa mgongo wa Israel kwenye swala zima la ulinzi wa anga, na siku zote umekuwa na mafanikio makubwa sana, mafanikio ya kufika hadi 90%. Lakini huu mfumo bana unafanyaje kazi haswa? Hii system bana inatumia mabetri ya ulinzi wa anga kufanya kazi yake. Haya sio mabetri kama kwenye simu yako. Hili betri bana la ulinzi wa anga lina vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni radar unit, na hii kazi yake inaona rocket angani na kutoa taarifa muhimu kuhusu spidi na mwelekeo wa hii rocket. Na hizi taarifa zote zinatumwa kwenye unit ya pili ambayo hii ni control center. Sasa kazi ya hii control center ni kupiga mahesabu na kuangalia wapi haswa hili roketi la kwenda kuanguka. Kwa hiyo ikipata majibu kuwa hili roketi linaweza kuanguka kwenye makazi ya watu wengi, basi inatoa command kwenye missile launcher ambayo hii ni unit ya tatu kwenye hii betri zima la ulinzi wa anga kufyatua kombora ambao kila muda hupewa maelekezo wapi haswa hili roketi liko angani. Sasa jinsi hili kombora la Iron Dome linavyoweza kuharibu hii roketi ni kwa kulipuka karibu yake, na inatakiwa kufanya hivyo huku hili roketi likiwa mbali sana na makazi ya watu au mahali ambapo watu wapo. Kwa hiyo ndio maana haya makombora ya Iron Dome yanatakiwa kuwa na spidi kubwa sana. Na tangu mwaka 2011 ambapo Iron Dome imeanza kufanya kazi, imeshatungua maroketi zaidi ya 2400. Ni mafanikio makubwa sana. Sasa Jumamosi iliyopita wakati Hamas wanafanya uvamizi, waliweza kutumia maroketi ambayo wameyatengeneza wenyewe. Haya ni maroketi ya milimita 114 yanaitwa Large Missile System. Ni ya masafa mafupi sana, lakini ndio silaha ambayo imewasaidia Hamas kufyatua maroketi zaidi ya 5000 ndani ya dakika 20 tu. Hii ni hatari, lakini siku zote imejulikana kuwa haya maroketi ya Hamas hayana ufanisi wa kulenga tageti zake, sababu hawana teknolojia ya kuongoza haya maroketi yao hadi kwenye tageti yao. Kwa hiyo Iron Dome inatakiwa kulenga tu maroketi machache ambayo inaona yanaelekea kwenye makazi ya watu au kwenye kambi za jeshi. Lakini kwenye hili shambulio limekuwa tofauti sana, sababu ukiangalia hii video Inaonyesha ni kama Hamas sasa hivi wameweza kufyatua maroketi yenye ufanisi wa kulenga tageti zake, tofauti kabisa na zamani ambapo mengi yalikuwa yanadondoka kwenye sehemu ambazo hazina watu wengi. Kwa hiyo Iron Dome ilikuwa iwajibiki kuyatungua haya maroketi ambayo hayawezi hata yakafanya madhara yoyote, sababu yalikuwa yanadondoka kwenye sehemu ambazo hazina watu. Lakini safari hii ya uvamizi inaonekana kuwa Iron Dome sasa hivi inatakiwa ifyatue makombora mengi sana ili aweze kutungua maroketi mengi sana ambayo yote yanataka kudondoka kwenye sehemu zenye watu wengi. Hii ni hatari, sababu Hamas sasa hivi ni kama wameanza kuwekea maroketi yao mifumo ya kuiongoza hadi kwenye tageti zake. Hii ni hatari kwa Israel, lakini pia inaonyesha haya mashambulizi yamepangwa vizuri sana, sababu haya maroketi ya Hamas yamefyatua kutoka kwenye sehemu tofauti tofauti, yote yakilenga tageti moja. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kwamba haya maroketi ya Hamas yamekuwa mengi sana kuliko idadi ya makombora ya Iron Dome. Yeah, kuna theory ya profesa wa MIT, huyu anaitwa Ted Postol. Huyu bwana ni mtaalamu kwenye swala zima la teknolojia za makombora, na yeye anaamini Iron Dome haina ufanisi kama inavyotangazwa kuwa ina ufanisi wa 90%. Yeye anaamini kwenye shambulio la mwaka 2012, huu ulikuwa ni mwezi wa 11, ilikuwa na ufanisi hadi wa 5% na alionyesha vithibitisho kwenye picha. Okay, Iron Dome ili ifanikiwe kuharibu target yake kwa ufanisi inatakiwa ilipuke mbele ya hili roketi, sababu hapo ndipo limebeba vilipuzi vya TNT. Lakini utafiti wa profesa unadai kombora la Iron Dome hulipuka pembeni au muda mwingine hulipuka nyuma ya haya maroketi ya Qassam. Profesa Ted Postol anasema kama hii Iron Dome ikilipuka nyuma ya hili roketi, kuna chance kubwa hili roketi litadondoka chini na vilipuzi vyake na kufanya madhara makubwa sana. Profesa anasema tatizo ni radar tracking system na mfumo mzima wa kuongoza haya maroketi ndio haufanyi kazi kwa ufanisi zaidi. Lakini Wizara ya Ulinzi ya Israel inasemaje? Wanasema haya madai ya profesa hayana msingi wowote, wakiendelea kuamini ufanisi wa Iron Dome. Lakini kwenye hili shambulio la tarehe 7 ndio tumeona kabisa Iron Dome imefeli. Maroketi mengi yamefanikiwa kuanguka chini na kuua watu wengi sana.
But whatever happened in the early hours of this morning, the Iron Dome was not able to stop this barrage. The Iron Dome was not able to stop this barrage.
Swali ni je, madai ya profesa ni kweli au idadi ya makombora ya Hamas ndio imekuwa juu sana kuwahi kushuhudiwa? Yeah, jibu ni kwamba hatujui hata sisi. Sasa hebu tuongee kuhusu uchumi wa Iron Dome na maroketi ya Qassam, sababu nimeona watu wengi wameacha hii topic. Hili nalo ni swala muhimu sana ili kujua Israel wanaweza kuwa na makombora mangapi ya Iron Dome na Hamas wana maroketi mangapi. Okay, kombora moja la Iron Dome linakadiriwa kuwa na thamani zaidi ya dola 50,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 125. Alafu Qassam rocket moja inakadiriwa kuwa na thamani ya kama dola 1,000 sawa na milioni 2 za Kitanzania. Kwa hiyo utaona kabisa uchumi wa Israel kutungua makombora ya Hamas 5,000 hauwaruhusu kabisa, sababu makombora ya Iron Dome ni ghali sana, lakini Qassam bana ni bei che. Kwa hiyo Hamas wanaweza wakatengeneza kwa wingi sana. Kuna kipindi inakadiriwa kuwa walikuwa na makombora zaidi ya 8,000 ya Qassam tu. Hii ni hatari. Lakini vipi kuhusu Iron Beam? Huu ni mfumo ambao Israel waliahidi kuwa utapunguza gharama sana za Iron Dome, sababu tofauti yake na Iron Dome, Iron Beam yenyewe inatumia mwanga au beam kuharibu maroketi. Yeah, unafanya kazi kama Iron Dome kuanzia kutrack makombora na kujua hili roketi liko wapi na linaenda kuanguka wapi, lakini tofauti yake ni kwamba haitumii makombora kulenga hilo roketi, yenyewe inatumia beam au mwanga wenye nguvu sana kulichoma hili kombora hadi kulilipua. Hii Iron Beam inatumia umeme karibia kilowati 100. Hiyo ni sawa na umeme wa nyumbani kwako unaotumia mara 100 zaidi. Sasa unajua itakuwa shilingi ngapi kuharibu roketi moja kwa kutumia Iron Beam? Ni kama dola 2. Hii ni sawa na 5,000 ya kibongo. Sasa unaweza kuona kuwa hii Iron Beam ndio itakuwa mkombozi wa Israel. Lakini najua ulijua kuna lakini hapo. Hii teknolojia ina matatizo mengi sana ambao wanatakiwa kuyasolve hadi ionekane kwenye uwanja wa vita au ifanye kazi kwa ufanisi zaidi. Kwanza, ina range ndogo sana. Tatizo la pili, iko sensitive sana na hali ya hewa, na tatizo la mwisho ni uwezo wake mdogo wa kushambulia target nyingi kwa wakati mmoja, au tunaita kill rate.
Sasa hebu tuanze na hili tatizo la hali ya hewa. Sensa za huu mfumo haziwezi kuona vizuri kama kuna hali ya hewa mbaya kama mvua au ukungu ukiwa umetanda angani. Kwa hiyo hii inamaanisha kuna miezi hii Iron Beam haitakuwa inafanya kazi kabisa, sababu badala ya rada inatumia kamera kujua roketi liko wapi angani. Tatizo la pili ni kwenye swala zima la range. Hii Iron Beam bana ina range ndogo sana, na hii ni kwa sababu hii beam ikiwa inasafiri angani au hewani hupoteza nguvu. Hii kwa kitaalamu inaitwa the bloom effect. Yaani hii beam ikiwa inasafiri angani inaanza kutanuka na kuwa kubwa. Hii inaifanya nguvu yake kusambaa, hivyo kupunguza nguvu inayotakiwa kujikusanya sehemu ndogo sana, yani sehemu moja ndogo sana ili iweze kuchoma kitu. Lakini pia Iron Beam bana ina kill rate ndogo sana, yani inaweza kuharibu maroketi machache kwa wakati mmoja. Kwa mfano Iron Beam ikiona roketi angani, italifikia kwa spidi ya mwanga sababu hii beam ni mwanga, lakini itahitaji muda wa kuendelea kupampu nguvu ya kutosha ya kuweza kuchoma ili roketi, kitu ambacho kitachelewesha muda sana, na maroketi mengine yanaweza kupata upenyo wa kuanguka chini. Kwa hiyo hii teknolojia ya Iron Beam bado inahitaji matengenezo mengi sana na uboreshaji mwingi sana na muda wa kutosha hadi kufikia kwenye viwango vya ufanisi vya kuweza kutumiwa kwenye mstari wa mbele. Lakini kuna habari nzuri kwa Israel sababu Marekani wamesema watawasapoti kuendelea kutengeneza hii teknolojia ya Iron Beam, lakini bado itachukua muda sana hadi kuiona vitani au ikiwalinda raia wa Israel na ya mashambulizi ya Hamas. Mgogoro wa Israel na Palestine ni moja kati ya topic ngumu sana kuelezea, sababu utatakiwa kujibu maswali, huu mgogoro ulianzia wapi, kitu ambacho ni ngumu sana. Unaweza ukajifunza kuhusu huu mgogoro wapi ulianzia kwenye sehemu nyingine. Lakini hapa Maxtech tutaendelea kufocus kwenye masuala ya teknolojia, sababu mara mwisho nimeangalia jina ya channel yangu inaitwa Maxtech. Kwa hiyo tutaendelea kufocus kwenye teknolojia. Kwa ukitaka kuendelea kufuatilia teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika kwenye hii vita ya Israel na Palestina sasa hivi au Hamas, usisahau kusubscribe channel yetu. Na kuna kitu mwanzoni wa hii video nimesahau kusema. Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV, na usisahau kusubscribe, kulike channel yetu, lakini pia kutupia comment ya video gani nyingine unataka kuja kuona.